Iko hivi mpenzi, hili sio tatizo kwa sababu zifuatazo. Wakati mwingine mko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano na watu ambao mmewazoesha kitu fulani ama tabia fulani. Imagine ndani ya mwaka mmoja umemzoesha mwanamke wako swala la kumuanza mkiwa faragha, ama umemzoesha mwanaume wako swala la kumuanza mkiwa faragha ndani ya mwaka mzima. Huyu mwanaume hawezi kuwa na ufahamu kuwa na mimi natakiwa ni muanze mwenza wangu. Yeye anachojua ni kufanyaje? Ni kuanzwa. Na usipomuanza hawezi akajishughulisha na chochote. Wakati mwingine mazoea uliyomzoesha. Ila wakati mwingine wengine hawajui kama kuna mambo ya kuanzana tena. Yeye anachojua ukimuanza wewe ndo safari na muziki inaanzia hapo. Usipomuanza anajua labda siku hiyo umechoka ama haumuhitaji. Yeye anafanya issue zake au analala. Kwa hiyo ushauri wangu, vunja ukimya, uzungumze na mwenzio, kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana katabia kake ambako anakaona kako perfect, hata kama wewe inakukera ama inakukwaza. Na kuna watu wengine hawawezi kutikisa ubongo wao kwamba mbona hapa kitu hakijakaa sawa, nifanye hivi, hawajui. Sasa zungumza naye, umueleze kuwa kwenye maisha kuna kitu hiki hiki na hiki, hasa maisha ya faragha. Kwa hivyo mimi kila siku nakufanyia hivi, nahisi labda wewe haunihitaji. Wakati mwingine utamsaidia kumwamsha usingizini, kwa sababu wengine yani ukimzoesha kitu yeye anafanya hivyo hivyo kama ulivyomzoesha. Kwa hiyo kama ulimzoesha kumwanza, huwezi ukambadilishia sasa hivi eti umeanza kumwanza mkiwa na miaka miwili au mwaka. Sasa hivi uanze kumwambia tena mambo ya kuanzana, itakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kutokana na maisha uliyomzoesha. Hivyo kaa chini, mueleweshe huyo mpenzi wako, mueleweshe huyo mabuba wako, naamini atakuelewa, kwa sababu ni mabadiliko tu ya tabia. Kwa hiyo anaweza akamove kutoka huku akashift kuja huku. Kwa hiyo sio tatizo. Wengine hawajui jamani kama kuna mambo tena ya kuanzana. Yeye anajua ukimwanza safari na muziki inaanzia hapo, usipomwanza basi anajua leo hahitaji. So zungumza naye, mpe semina huyo mpenzi wako, yani umueleweshe jinsi mambo yanavyokuwa ya faragha. Mwambie jinsi ambavyo unataka mkiwa faragha. Na hisi itakuwa ni njia nzuri sana kupata majibu kutoka kwa mhusika, kwa sababu ndiye unayekaa naye. Kwa hiyo ukimwambia utaangalia atakacho kujibu. Kwa hivyo mtasaidizana taratibu taratibu, kwa sababu kama ulimzoesha kwa muda mrefu tabia ya kumwanza, huwezi ukambadilisha sasa hivi tu eti awe anakuanza. Hapana, mzoeshe taratibu taratibu, alafu mvumilie taratibu taratibu, atakuwa best.